Patie mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Mtupatie mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha?
Raila, urudi nyumbani utetee wa Kenya.
Shenzi sana.
Ruto. Mambo ni mawili.
Sema
Raila pati hii kiti.
Ati Raila. Hata akiwa hapa siwezi.
Ama sisi wote wenye tumekuja kwako tutoke tena.
Mimi naona si vizuri.
Ya tatu tutume Gen Z.
Gen Z.
Majenzi.
Gen Z mko?
GN ZX.
Waite majina mnataka, mwaite Gen Z.
It is not necessary.
Hey, Honorable Raila Amolo Odinga. Gwambo anataka hii kiti ya mambo ya AU na raundi hatutaibiwa.
Sisi chenye ambao naweza ongea kama mwanaume nitasema jambo moja. Kura ambao tulipiga tumeibwa 2007, tukakuja tukaibwa 2013, 2017 tuibwe. Kwani sisi ni wanawake?
Haitawezekana.
Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Na italaza nani?
Raila.
Italaza.
Why?
Tumeibiwa mara tano.
Unaona ile ujinga iko.
Ati tatu ime mara sita.
I wonder.
Hapana. Raundi hatukubali.
Nikichaguliwa sawa. Nisipochaguliwa sawa.
Tusimame na tumuombee Raila Odinga aweze kufaulu kwa hii kiti anatafuta ya ulimwengu ya dunia hii.
Niko tayari kujaribu.
Mtamwombea Raila Odinga.
Mambo ya uchaguzi si tulimaliza?
Nani ameshinda?
Watu watakaopata shida sana Ruto akichukua nchi hii sio nyinyi, ni Wakikuyu.
Si tumelipa yeye. Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madhara.
Mimi naona si vizuri.
Sisi hatuna deni yake.
The court said, the High Court said yesterday is a confirmation that the election results that were announced in the last elections were not correct.
Raila, Raila, Raila.
Continue.
Raila, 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 Ruto. Raila, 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 Ruto. Wajackoyah, Wajackoyah, Wajackoyah.
About to go down.
Wamunyoro, nchi yetu ya fahari imesimama imara kwa mwana wetu shujaa. Rigathi Gachagua, jina lake lina nguvu, aliyepita dhoruba.
But let me tell you something. It is going to be messy. It is going to be noisy, and it is going to have casualties. It is going to have casualties, I can promise you.
The first casualty.
Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly.
Mwango can see it also.
We don't feel any broad-based arrangement in Parliament.
No,
there is nothing. Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there.
No,
So, my fellow, through with the permission of my fellow colleagues, I have told you going forward is not going to be business as usual.
Correct.
And we have withdrawn our members from the House Business Committee.
Yes.
I am sure they have just said as many of that opinion, we will whip them if they put them there.
Yes.
They will have their own House Business Committee, their own.
Yes.
Which will also challenge in court, in public, in private, everywhere.
This time, Ruto will not get even an agent.
Na sisi ndio wenye kusema.
Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
Idiot.
Tutawasafirisha.
Sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguse mlima, akagusa.
The only truth about them is their name.
Umeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu nabebwa hapo, kila mtu ngiri kumi kumi kumi. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z.
Sasa wewe ulijuaje kwanza?
Mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Mimi naambia viongozi sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Hao ndio unaongoza. Na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa.
Rais wetu alituambia yake 10 na ya Ruto 10.
Sisi ni watu ya kulipa madeni.
Ndio. Na nimekuja mzima mzima.
Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa.
Na nimebeba mpaka blanketi.
Ameshinda kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali.
What the court The High Court said yesterday is a confirmation that the election results that were announced in the last elections were not correct.
Raila, Raila, Raila.
Continue.
Raila, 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 Ruto. Raila, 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 Ruto. Wajackoyah, Wajackoyah, Wajackoyah.
Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madhara.
Mimi naona si vizuri.
Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni.
Ungane na wengine.
Si ndio?
Kwa ajili watu watakaopata shida sana, Ruto akichukua nchi hii, sio nyinyi, ni Wakikuyu.
Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi.
Nyinyi Wakikuyu wa kisasa, nyinyi ni washenzi sana.
Hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin.
Even if you spend billions kujaribu ati kupindua hii watu ya mlima, you are wasting your time.
Rigathi Gachagua has not told us whether he's a candidate in 2027, although all intents and all indications indicate that he wants to run for president.
Sisi ndio wenye kusema, na kama hatujasema wengine wakimya.
Sinasikia huko kwa mitandao ananiita bibi ya Ruto.
You had better look for better use for your money and power. These people of the mountain have made a decision.
Afadhali mtunyonge basi.
And it's a decision that is well thought out.
Hawakutusikia. Sasa rais mwenyewe ametumiwa barua na watu ya Kiambaa.
Sasa huyu Junet rafiki ya Dede, it is true, anaongea ukweli.
Nchi haiwezi pelekwa namna hiyo.
Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM.
Alisema akichukua Wakikuyu watavaa kinyasa.
How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall?
Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko tujue nyinyi watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi.
Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake.
Si mimi ndio rais wa Kenya? Si walishindwa kuniondoa?
If any member of parliament feels the president is not serving the people of Kenya or has contravened any provision of our constitution, he is at liberty to bring an impeachment motion and it will be considered on its own merit.
Eugene Wamalwa and your team, endeni unite the Mulembe Nation. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe.
Mkiniona hivi, mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura mimi?
Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8.
Yaani tuambiane tu kweli. Yaani mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura?
Matiang'i waende wasukume pale 2 million.
By the way,
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Watu wengi hata TV ikifunguliwa wakiona ni Ruto wanazima.
Baada ya mimi kufanya hiyo kazi yote.
Kwani Kenya ni ya nani?
Hapana,
Kama ni noma noma.
Kenya ni ya Wakenya.
Sote.
Yeah.
So mtupatie heshima.
Respect.
Waititu, mimi usinijaribu ndugu yangu. Mimi usitawahi kunijaribu Waititu.
Mimi nataka niwaguarantee kitu moja. Katika mlima hakuna confusion hata moja.
Don't try me.
No.
Wewe hata usinijaribu.
Nini? Mimi pia, mimi pia.
Usinijaribu.
Ai, kwani mimi unafikiri ni nani? Mimi nikuogope kweli Joho, unafikiri na wewe?
Mimi nikiongea hapa, mimi ni serikali kamili.